Sehemu ya 10.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Baikoko. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mke wa Rama alikuwa amempigia simu Sudy na akawa akimwambia kuwa anamhitaji nyumbani kwake, anahitaji kwenda kulala naye, na akawa akimwambia pia Sudy maneno mazito sana kuwa wanatakiwa kutengeneza ratiba ya zile siku ambazo analala kwa Asia, basi awe analala kwake pia. Yaani ikiwa atalala siku mbili kwa Asia, basi siku mbili anatakiwa kulala kwake pia. Katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa Sudy alimwacha Asia akiwa ndani na akawa ametoka nje akiwa anaongea na mke wa Rama, na mke wa Rama akawa akiongea pia. Utajua wewe bwana utakavyompanga, wewe ni mwanaume, unashindwa vipi? La muhimu mimi nataka ufike jioni hapa, utalala hapa. Tuendelee. Akaongeza neno mke wa Rama, alafu nisije kusahau kitu kimoja, naomba utakapokuwa unakuja uniletee na zawadi. Sudy akaona ni kama ilikuwa ni dhiaka kwake. Hakuwa na lolote la kufanya wala kuzungumza kwa wakati huu. Alikuwa amejikuta akiwa amenasa kwenye mtego wa mke wa Rama. Akakata simu Sudy na kurudi ndani akiwa mnyonge mno. Ndipo alipofika ndani mara baada ya kimya cha muda mrefu kidogo, akiwa anatafakari ni jinsi gani anaweza kumwaga Asia kuwa hatalala pale kwa siku ambayo inafuata, yaani siku ya kesho, na Asia akamuelewa. Akiwa anaendelea kutafakari mambo mengi sana Sudy, ndipo akapata wazo, japo hakuwa na uhakika nalo sana kama linaweza kufanya kazi. Sudy akamkumbatia Asia wakiwa wamejilaza kitandani, huku Asia akiwa anachezea chezea kifua cha Sudy. Sudy akatamka, "Da, Asia, nimejikuta sina amani kabisa. Niliongea na mama leo muda fulani, nasikia hali yake sio nzuri sana huko kijijini. Sasa hapo nje nimetoka, nilikuwa naongea na kaka, naye ananiambia kuwa ni vizuri nikiwa nitafika nyumbani mama kaniona tu, kwani hajazoea kupita muda mrefu sana hajaniona, wanahisi anaweza kukaa salama." Asia akaacha kuchezea kifua cha Sudy na kumsikiliza kwa makini, lakini akaonekana kuguswa sana na yale maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Sudy. Asia akamwambia, "Pole mume wangu, itabidi uende kwa mama. Wamama wengi wanapenda kuishi karibu na watoto zao, wanapenda wawe nawaona tu watoto zao mara kwa mara. Ukizingatia kuwa wewe ni mwanae wa mwisho, ni lazima atamani kukuona mara kwa mara." Sudy moyoni akajisemea, safi, limeanza kukaa hili. Kisha Sudy akavuta pumzi ndefu na kuishusha, kisha akatamka, ya, ni kweli, itabidi niende haraka sana hivi. Nafikiria ikiwezekana kesho asubuhi nifunge safari niende nyumbani Tanga. Hapa Asia kusikia maneno haya akaonyesha kushtuka kidogo. Mbona sasa inakuwa ni safari ya ghafla hivyo? Kuna usalama kweli? Sudy akajibu, usalama upo, sema nawaza hizi kazi tena zitasimama kwa muda, kwa hiyo ni bora niende haraka alafu nirudi haraka haraka. Na bahati nzuri kuwa kesho ni Jumamosi, angalau Jumapili jioni niwe nimekwisha kurudi. Hapa Asia akafikiana naye licha ya kuwa bado alihitaji wangenunua hata vitu kiasi vya kumpelekea mama. Lakini Sudy akakataa kwa kisingizio cha kuwa alihitaji kuwahi sana. Bila Asia kujua kuwa Sudy hakuwa na safari wala nini, alikuwa anaenda kumfurahisha mke wa Rama tu. Katika usiku wa siku hii wakawa wakipiga stori nyingi sana, na kama kuagana, Asia akaanza taratibu chokozi wakati ambao wamejilaza kitandani. Asia akaanza kwa kupitisha ulimi wake kwenye kifua cha Sudy, akautembeza mpaka tumboni.
Alikuwa vizuri akiuelewa udhaifu wa Sudy. Wakati huu tayari Sudy alikuwa ana uwezo wa kulivumilia hili. Asia akashuka taratibu mpaka kwenye bukta ambayo alikuwa ameivaa Sudy, kisha akaishusha. Sudy alikuwa akihema kwa shida sana, ni kama oksijeni ilikuwa imepungua pale chumbani. Alipokwisha kuvuliwa nguo zake, Sudy akamvuta Asia na kumsogeza mpaka kifuani pake, huku akizilamba nido za Asia taratibu sana, lakini kwa ufundi wa hali ya juu. Akasogeza ulimi wake taratibu mpaka kwenye shingo ya Asia. Hapa akawa amemaliza kabisa Asia. Asia akawa akihema kwa shida sana, ni kama aliyekuwa akikata roho. Kumbe mahaba ya Sudy wa Kitanga yalikuwa yamemzidia, wakajikuta wakizama kabisa katika penzi zito sana. Licha ya kuwa kichwa cha Sudy bado kilikuwa kikiwaza hili swala la kwenda kulala nyumbani kwa mke wa Rama, hatima yake inaweza kuwa ni nini hasa, lilikuwa likimvuruga sana. Walipokwisha kuadabishana vizuri kabisa pale kitandani, wakatoka pamoja na kuingia bafuni, na kisha wakaoga pamoja, pia wakarudi na kujilaza tena kitandani, huku Asia akimwambia Sudy, "Mimi nakutakia safari njema mume wangu, sema kesho itabidi ununue baadhi ya vitu vya kwenda navyo. Ingekuwa mapema tungeenda tununue wote baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kaenda navyo nyumbani kama zawadi kwa mama." Sudy naye akajibu, "Usijali bwana, nitaangalia tu mbele huko huko." Asia akamaliza kwa kumtania Sudy, "Nenda alafu ukirudi uje unifundishe Baikoko. Nasikia kule ndo kwao mambo ya Baikoko." Hapa wakacheka pamoja na Sudy akamwambia, "Usijali mimi tena." Hatimaye wakawa wamepitiwa na usingizi na kulala mpaka asubuhi mapema sana, majira ya saa 12 asubuhi kasoro. Sudy akashtuka na kujiandaa haraka, kisha akabeba begi yake mgongoni na kumwamsha Asia ambaye akamsindikiza mpaka kwenye kituo cha daradara, na Sudy akamwambia Asia kuwa inabidi nipande daradara alafu niende nikapandie basi pale Ubungo, sababu hata tiketi yenyewe sina mpaka sasa, licha ya kuwa njia yenyewe ndio hii. Asia hakuwa na hiana kabisa, wakaagana kwa mabusu, kisha Sudy akaingia kwenye daladala, licha ya kuwa moyo wake ulikuwa ukimuuma mno, sababu alijua fika kuwa haendi nyumbani na hakuwa na jinsi, sababu hakuwa tayari kabisa kuachana na Asia. Wakati huo ametoka Tegeta, Sudy alikuwa hajui hata ni wapi alikuwa akielekea wakati huo, sababu nyumbani kwa mke wa Rama alitakiwa kwenda jioni ya siku hiyo, na yeye alilazimika kuondoka mapema nyumbani ili Asia asije kupatwa na wasiwasi. Daladala zilipofika Mwenge, Sudy akashuka na kuumiza kichwa sana. Haraka ndipo akaamua kwenda mpaka kwenye fukwe za Koko. Akapanda gari nyingine mpaka Moroko, ambapo akaamua kutembea tu taratibu mpaka Koko, akiwa amedhamiria kupoteza siku nzima akiwa ufukweni tu mpaka itakapotimia muda wa kwenda kuonana na mke wa Rama. Alipofika akakaa tu katika fukwe akiwa na tafakari mambo mengi sana. Zaidi aliendelea kujiuliza ni nini linaweza kuwa hatima la haya mambo yote ambayo yamekuwa yakitokea. Yakamvuruga sana, hakujua ni nini ambayo inaweza kuja kuwa hatima ya haya yote. Ilipotimu majira ya saa 8 na madakika, ndipo akapokea simu kutoka kwa mke wa Rama. "Sudy, naomba ufike hapa saa 12 tafadhali. Usisahau na zawadi yangu." Sudy akaitikia kinyonge sana, "Sawa." Bado Sudy akaendelea kuzunguka zunguka tu katika fukwe za Koko akiwa ameplani kutoka pale majira ya saa 10 kasoro. Ilipotimia majira ya saa 9 na madakika ya awali, alikuwa bado akizunguka tu pale pale Sudy. Mara akakutana na yule mwanamke ambaye aliwahi kumlipia hela ya ice cream.
Wakati ule ambapo alikuwa amefika hapa na Asia. Oho, shikamoo mama. Sudy akamsalimia yule mwanamke sababu alipotazamana tu na yule mwanamke, yule mwanamke akawa kitabasamu, na yule mwanamke alipokwisha kusalimiwa na Sudy akaitikia safi, mambo. Sudy naye akaitikia salama tu mama. Yule mwanamke alikuwa amekaa na mtoto mdogo kiasi, kumtazama tu haraka haraka ungeweza kuhisi kuwa alikuwa ni mjukuu wake. Yule mwanamke akamwacha pale mjukuu wake na kumsogelea Sudy kisha akamwambia, kwanza naomba unisamehe sana sababu sikukutumia ile hela kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi, lakini ni kutokana na kupoteza namba yako, nilipoteza ile simu. Kwa hiyo namba yako na yenyewe nikawa sina jamani. Nikakosa amani kabisa, nikawa najiuliza sijui ni wapi nitakuja kumuona tena yule kijana. Hatimaye milima haikutani, nimekuona leo. Sudy akajichekesha kidogo na kumwambia, usijali mama, mbona mambo madogo tu hayo. Alafu nilikuwa tayari nimekwisha kusahau kabisa, yani huwezi amini. Hata hivyo nilisahau kiukweli. Yule mwanamke akamwambia, sawa, naomba basi tukae pamoja hapa, tuagize hata vinywaji tunywe pamoja. Sudy akasita kidogo na kumwambia, labda wakati mwingine kuna mtu natakiwa kuonana naye maeneo ya Keko Bora kule, tena muda huu huu. Bila hiana, yule mwanamke mtu mzima kidogo akamwambia, sawa basi, niachie tu namba yako, ikiwezekana nadhani tunaweza tukawasiliana wakati mwingine, na itabidi nitumie nafasi hii kukurudishia ile hela. Sio vizuri najua, hata kama wewe unasema niache, lakini sio jambo zuri, ninatakiwa nikurudishie. Sudy hakuwa na hiana na yeye, akamtajia tena namba yake na kisha akaondoka. Wakati huu hakutaka kabisa kuendelea kuwepo maeneo yale, akaondoka kabisa. Akatoka mpaka Kariakoo ambapo akawa akizunguka zunguka na kutafuta maduka ambayo wanauza vito. Akamnunulia kidani mke wa Rama na kisha akapanda gari mpaka Keko Bora. Bahati nzuri sana alikuwa akikumbuka vizuri sana katika nyumba ambayo alikuwa akiishi mke wa Rama. Alipofika Sudy akasita kidogo getini kwa muda kidogo. Baadaye akaamua kugonga mlango na kukaribishwa. Akaingia mpaka ndani, na alipoingia tu mke wa Rama alikuwa amejifunga kanga tu kifuani. Akakimbia na kwenda kumkumbatia Sudy, kisha akamshika Sudy na kumvutia chumbani. Lakini Sudy nafsi yake ikasita kabisa, akauvuta mkono wake kwa nguvu, kisha akashika begi yake akawa akitoka nje, huku mke wa Rama akawa akimuita nyuma, rudi Sudy, nimekuambia urudi Sudy, Sudy urudi hapa. Sudy akaongea, fanya lolote, potelea mbali, siwezi hujinga mimi. Akatoka pale mpaka nje, lakini simu yake ikawa ikiita. Alipoitazama ambaye alikuwa akipiga alikuwa ni mke wa Rama. Akaikata simu na kuchukua bodaboda mpaka Kariakoo tena. Akashuka kwenye bodaboda. Alipokuwa ameshuka kwenye bodaboda akaishika simu yake, ndipo akakutana na meseji nyingi sana kutoka kwa mke wa Rama akiwa anamtishia, akiwa amemtumia tena na zile picha pamoja na video ambazo zilikuwa zikimuonyesha akiwa anafanya mapenzi na mke wa Rama. Alipozitazama akaangusha chozi Sudy, akalaani sana, akamfikiria Asia. Siku zikimfikia hizi picha sijui atakuwaje Asia, akajisemea Sudy. Hapa Sudy akaita tena bodaboda na kupanda, kisha akaanza tena kurudi nyumbani kwa Rama, huku akiwa analia sana, machozi yalikuwa yakimshuka tu Sudy. Akafika mpaka nyumbani kwa Rama na kuingia mpaka ndani ambako Akamkuta mke wa Rama akiwa amekaa sebuleni huku akiwa amefura sana. Sudy akasogea na kukaa kimya tu kwenye kiti. Mke wa Rama akamtazama na kumwambia, una bahati sana Sudy, bora umerudi wewe mwenyewe. Sudy akabaki akiwa amekaa kimya tu. Mke wa Rama akanyenyuka na kumwambia Sudy, njoo huku. Huku akishika njia kuelekea chumbani, Sudy naye taratibu akalitua begi lake chini na kisha akaanza kumfuata chumbani mke wa Rama akitembea taratibu sana kama zezeta. Moyo wake ulikuwa umenuna mno. Alipoingia chumbani akakuta mke wa Rama akiwa amekwisha kujifungua kanga yake. Alikuwa amebaki mtupu kabisa. Sudy akasita na kusimama huku akitazama chini, lakini mke wa Rama akamsogelea na kumvutia chumbani, kisha akaufunga mlango na kumsogeza karibu Sudy, kisha akaanza kwa kumfungua mkanda wa suruali Sudy na kisha akaishusha suruali ya Sudy. Alipomaliza kuishusha akamsukuma Sudy ambaye akaangukia kitandani, na kisha mke wa Rama akaanza kuchezea mitambo ambayo licha kuwa Sudy alikuwa moyo wake ulikuwa umenuna sana, lakini yenyewe ilikuwa tayari kwa ajili ya kazi, na hatimaye wakazama kwenye mahaba, lakini akili ya Sudy haikuwa pale kabisa. Mara baada ya rondi moja tu gari la Sudy likazima kabisa. Mke wa Rama alikuwa amefanikiwa kuligundua hilo. Akaanza kwa kuongea mambo mengi sana na Sudy, akimpa maneno matamu sana, angalau kumfanya Sudy awe huru pale, sababu alijua kuwa Sudy hakuwa huru kabisa, na ndio sababu ambayo imepelekea yote haya kutokea. Sudy alikuwa kama gogo tu, lakini akili na moyo wake vyote havikuwepo pale kabisa. Ilipotimu majira ya saa 4 usiku, mke wa Rama akamwandalia chakula Sudy. Wakala na kuanza safari nyingine ya mahaba, lakini mke wa Rama alikuwa amempania balaa Sudy, lakini Sudy hakuwa na morali kabisa. Ilipotimia majira ya saa 6 usiku, mara simu ya Sudy ambayo ilikuwa pembeni ya kitanda ikawa imeanza kuita. Haraka mke wa Rama akaitazama na aliyekuwa anapiga alikuwa ni Asia. Alichokifanya mke wa Rama akaikata simu. Ikawa imeanza tena kuita, akaikata tena. Hapa Sudy akapaniki sana. Sasa kwa nini unaingilia maisha yangu hivyo? Kwa nini lakini? Kwa nini? Kwa nini unamkatia simu huyo wakati nimekubali kuja hapa kwako? Nimefosi mpaka nimekuja kulala hapa kama ambavyo unataka. Kwa nini sasa unakuwa unanifanyia haya tena mimi? Sudy alikuwa akitokwa na machozi, lakini mke wa Rama akamwambia, sasa anatusumbua jamani, kwani mimi huwa nawasumbua mkiwa pamoja? Hapa Sudy akamwangalia kwa hasira na kumwambia, lakini lazima ujue huyu mimi ni mke wangu. Acha kufanya mambo ya kipuzi, mimi ni mume wako wewe kwani? Acha kunifanyia mambo ya kipuzi hivi. Hivi unadhani hayo unayonifanyia yana muda mrefu basi? Na nakuapia endapo yakafika ukingoni basi amini umekufa. Aliongea kwa hasira Sudy, lakini mke wa Rama akaonyesha naye kupaniki. Utanifanya nini Sudy? Mbona mwenzio Rama alichukuliwa kutoka kwangu akaenda kwa Asia akawa mpole tu, na wewe unashindwa vipi kutulia na mimi? Unaathirika nini sasa ukiwa unafaidi kule na unafaidi na huku? Yeye Asia alinichukulia mimi mume wangu, na mimi ni lazima nilipize kwa kuwa na wewe. Hapa Sudy naye akajibu, hivi kumbe we mwanamke huna akili eh? Naongea na mwehu hapa kumbe sio? Sudy akashuka kitandani na kumsogelea mke wa Rama, kisha akampiga makofi mazito sana. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland.
Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.